Watu ambao ndoa zimevunjika. Mmenisikia? Mwambie Mungu hivi, naomba uniandae kuwa mke na naomba uniandalie mtu kuwa mume. Unaweza ukaolewa, huyo mume aliyekuoa hajawa mume, ukaolewa na kijana bado. Yaani bado anarukaruka tu.
Oh.
Unaambia mke wangu, sio anarukaruka tu. Unamtafuta mume umuone anarukaruka. Na aliyeolewa naye hakai sasa kwenye kiti akatenga chake. Hakai, anarukaruka tu naye pale. Sasa fikiria mkikutana wote mnarukaruka wote. Sasa wazazi ndio hapo tunajisikia vibaya. Nakwambia nasema yani hawawi. Zamani wakati wa mama yangu ulikuwa unaandaliwa kuwa mke. Yaani hata ukiwa unapika unakunjwa kaa hivi, ukiwa unapika kaa, mimi nitaolewa kwani? Yaani unasonga ugali, unasonga ugali. Jamani, ha! Ukiwa unakula unaambiwa angalia hivi, mwanamke anaangaliaga hivi. Sasa hivi dada we, kucha hazifiki sasa, kucha hazifiki kwenye kuku.
Shoga.
Wadada msinichukie, natoa tu mfano. Lakini kweli si kweli? Vyombo haviosheki, haviosheki. Unaoshaje chombo kucha zote ndefu kikatakata kucha? Yaani unashangaa
Unasuguaje sufuria ya ugali?
Hatusemi mwingine atasema mama Victor hiyo ya kizamani sio lazima nioshe vyombo. Dada, maisha hubadilika.
Kweli.
Msichana unaweza ukawa naye ghafla akakuacha. Si ndio? Hukujiandaa. Tuna wasichana wengi sana ni maboga sisi. Natafuta neno zuri hapa hawapo. Yaani huko huko sehemu ya huko. Yaani hawawezi kupika. Wakipika ugali uji. Wasichana mpo. Yaani kama unataka kuwa mke, kuwa mke. Yaani kuna vitu ambavyo vinakufanya wewe mwenyewe unajiproud. Yaani wakija dada watano wakaingia, hata kabla hai mwambia kaeni hapa nipe dakika 5 na waletea chakula, wali unanukia, sio ubwabwa, sio ule ulodo unaotumwagia hapo. Mtu anafanya hivi, huu ni uji, mchele hujaiva, lakini kuna kiini.
Boko boko.
Wadada mmenisikia eti? Hebu nyosha mkono wa dada tufunge huo ukurasa. Sikia. Kijana hata umpende, usikie kabisa moyo ukimwangalia hivi moyo unataka kukutoka, unataka kukutoka. Usimhonge.
Aha.
Usimpe hela zako, hajawa mume bado.
Hapo. Aha.
Wadada wengi ambao wako kwenye mabenki, ambao Mungu amewahekimisha wakapata kazi kwa fedha ya wazazi wenu, ambao walijikamua wakajikamua, ukamaliza chuo, ukaenda umepata kazi. Angalia, eti anapata mshahara wa kwanza na wa pili, cha kwanza anamhonga mtu simu. Mama yake hajampelekea hata kitenge cha kwanza, baba yake hajampelekea hata koti la kwanza, anahonga tu, anahonga.
Baby.
Leo nina wasichana wengi, mimi ni counselor, wengi wameumizwa. Unampa eti hi baby, nataka kununua hivi tufanye biashara wote. Mnaanza kupanga mipango ya kuoana, unanunua kiwanja, mtoto kalizwa. Kanunua kiwanja kamwandika mvulana.
No.
Baada ya kukipata kile kiwanja kamwacha na kiwanja chake.
No.
Msichana anasema najiua, sasa usijiue, ni ujinga.
No. Mhm.
Bado muda upo, bado waume upo, hiyo ni shule umepita, usionge tena mwanangu.
Aha.
Mwanadamu mpo. Chukua hela yako, peleka sadaka kwa Mungu, nenda kwa wazazi, mwambie Mungu leo nimepata 1,500,000, mama yangu chukua hela 200,000 kwanza, hebu tamka neno hapa. Unamwambia mama sadaka yako hii, tamka neno mimi nipate mume bora.
Yes.
Unaenda kumpa mtoto wa mwenzio, kakulea yule, kakulea.